Sikiliza, Mungu na shetani hawa wako kwenye roho. Mungu ni Roho Takatifu, shetani ni roho mchafu. Hawa hawawezi kufanya kazi zao pasipo kushirikisha miili yetu. Ili Mungu afanye kazi au shetani afanye kazi, lazima autumie mwili. Mungu anatumiaje mwili? Ndo anakuja sasa kwa watumishi. Amezaliwa mtoto, anasema huyu atakuwa mtumishi wangu, anakuwa, anakuja kuwa mchungaji, anakuja kuwa nabii, na atakayokuwa anayatoa, anayatoa yale ambayo Mungu amemwelekeza. Shetani kadhalika hivyo hivyo, anaanza mtoto huyo ni mdogo, kazaliwa, anaweka roho yake pale, anakuja kuwa mwimbaji, lakini mwimbaji wa nyimbo za kidunia. Anakuja kuwa mganga, anaweka roho, anakuja kuwa mganga, anatumika na shetani. Kwa hiyo hawa wanaotumika kwenye miili ndio wanamwakilisha Mungu yuko kwa namna gani, lakini Mungu mwenyewe hawezi kushuka akasema mimi sasa ngoja niwaongoze nyinyi, nyinyi ndio kanisa, mimi ndio mchungaji wenu. Anawatumia wanadamu humo humo.